Karibu ndugu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha magazeti. Na leo magazeti ya leo ni Tanzania yafuzu kombe la dunia. Hii ni kutoka kurasa wa kwanza katika Jamvi la Habari. Na Cristiano Ronaldo asema sishindani na Messi. Katika gazeti la Mwananchi, rekodi mpya bei ya mafuta. Gazeti la Mwananchi, komando aliachiwa naye adai aliteswa. Na wanawake walivyong'ara kukalia nafasi nyeti za umma. Majaliwa afichua kikwazo vita dhidi ya ukimwi. Huo ni ukurasa wa mwanzoni kabisa katika gazeti la Mwananchi, habari kuu za leo. Katika gazeti la Mwanaspoti habari kubwa ni tukutane Disemba 11 tumalizane. Mbinu za Kihispania zaonekana kwa Mkapa Banda anza. Hii ni 2-1 baada ya matokeo ya Simba na Geita. Nabi nina surprise yao tarehe 11 Tanzania yafuzu kombe la dunia. Hiyo ni gazeti la Mwanaspoti. Na katika Nipashe, maambukizi mapya ya VVU vijana ya tisha. Shahidi wa kesi ya Ole Sabaya ageuziwa kibao. TMA yaonya ongezeko mvua daa kaskazini. Ronaldo sishindani na Messi tuzo Ballon d'Or. Pia katika michezo kama kawaida, Tanzania kufuzu kombe la dunia, timu ya walemavu, Simba yalia na ratiba Yanga siri ya mabao. Katika gazeti la Majira, rais aipongeza timu ya walemavu kufuzu kombe la dunia. Majira tena, wanaoishi na ukimwi wakiingiwa kifua katika gazeti la Majira. Na katika gazeti la michezo, Habari Leo michezo, Tanzania yafuzu kombe la dunia. Na Habari Leo, Tanzania sensa 2022 jiandae kuhesabiwa. Samia atoa maagizo 6 mapambano ya ukimwi, ukurasa wa pili. SMZ kuanza kuchimba mafuta mwakani. Basi hizo ni habari ambazo leo ni kubwa. Basi mimi sina la ziada, asante. Kikubwa uweze kusubscribe hapa pa Chips Ndipo TV.